بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة. Ni mlango wa 57 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب القناعة والعفاف, mlango ambao unazungumzia kukinai na kujizuia na mabaya maasia, waliktisadi fil maisha, na ukati na kati katika maisha, walinfaqi, lakini vile vile mlango huu unazungumzia kutoa, wa dhammi sual min ghairi darura, na ubaya wa kuomba pasi na haja. Kama ilivyo kawaida, Sheikh ametanguliza baadhi ya aya zinazonasibiana na mlango huu. قال الله تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وقال تعالى: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وقال تعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zinanasibiana na mlango huu. Tukianza na aya kwanza, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Hud: wama min dabbatin fil ardi, na hakuna mnyama yoyote kiumbe chochote ardhini, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallah subhanahu wa ta'ala huwa almutakaffilu biarzaqi almakhluqati fil barri wal bahri. Allah subhanahu ndiye msimamizi wa riziki za viumbe bara na baharini. Kila kiumbe riziki yake inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema Mujahid ibn Jabrin rahimahullahu ta'ala, ma jaaha min rizqin famin Allahi azza wa jalla, kiumbe kitakapojiliwa na riziki yoyote basi kitambue kwamba riziki hiyo inatoka kwa Allah azza wa jalla, kwa maana ya aya hii, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila kitembeacho, kila kiumbe hai basi riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa ardhini. وقال تعالى أن الله سبحانه وتعالى amesema: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله, watangulizeni katika kuwapa, yani al-aula bisadaqati, wenye haki zaidi na kupewa sadaka. Alfuqara ni mafakiri. Alladhina uhsiru fi sabilillahi, ambao wamezuiwa katika njia ya Allah, yani mafakiri almuqimuna ala ta'ati Allah, mafakiri ambao wako katika njia ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. La yastati'una darban fil ard, hawezi kusafiri ardhini katika kutafuta maisha. Inawezekana kwa utu uzima wao, umaskini wao, wamekosa namna, wameshughulishwa na ibada na hawana pia namna ya kutembea ardhini kwa ajili ya kutafuta riziki. Hawa wana haki zaidi ya kupewa. Yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affufi, asiyewajua akiwaona anaweza kuadhania kuwa wametosheka kutokana na kule kujizuia kwao na kuomba. Taarifuhum bisimahum, utawatambua kwa alama zao, na miongoni mwazo la yasaluna an-nasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kung'ang'ania, nipe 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 nipe. Kwa hiyo hawa watu waliojizuia pamoja na kuwa na haja, wana haki zaidi ya kusaidiwa. Watu ambao wakiwatazama dhahiri yao unaweza wakasema wamekinai, Wanacho kila wanachokihitajia, lakini ukweli ni kwamba wanahitajia mno na wala hawana hicho wanachokihitajia, lakini wanajizuia na kuomba. Taban hadha huwa almatlub, mwanadamu anatakiwa kuwa afif, na tutakuja kuona kwenye hizi hadithi kuombaomba pasi na haja ya dharura hivyo hakika ni jambo lisilopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na maafa yake ni makubwa sana kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi tutakazoziona. Lakini hapa madamu Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia mafakiri wenye kujizuia, hii inaonyesha kwamba kujizuia na kuombaomba watu ndio jambo lipendwalo na Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu maneno ambayo yanaegemezwa kwake, istaghni amman shi'ta takun nadhira, utosheka na yoyote umtakaye utakuwa mfano wake. Waafdhil ala man shi'ta takun amirahu, mfanyie wema umtakaye utakuwa kiongozi wake. Wahtaj ila man shi'ta takun asirahu, muhitajie yoyote unayemtaka utakuwa mtumwa wake. Maana ya haya maneno, ukitosheka na mtu na kile anachokimiliki utakuwa kama yeye, hamuhitajiani. Lakini ukimfanyia mtu ihsan kama ni mwema, hakika kwake utakuwa wa maana kama vile kiongozi wake. Lakini ukionyesha uhitaji wako kwa yoyote, kwake utakuwa kama mtumwa. Maana hadha, ili uishi mja huru, tosheka na kile ambacho umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe omba omba. Ndio maana ya huu mlango alqanaa wal afaf, kukinai na kujizuia na omba omba. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, wema ni wale ambao wanapotumia kwa kutoa au matumizi yao binafsi, lam yusrifu wa lam yaqturu, hawafanyi israfu wala hawafanyi ubakhili, hawatumii kwa kupitiliza wala hawajinyimi kwa kupitiliza. Wakana baina dhalika qawama, na huwa kati na kati katika hilo. Wa khairul umuri awsatuha, hata katika matumizi yako binafsi usifanye israfu, kama ambavyo pia hutakiwi kujinyima madamu unacho, bali unakuwa baina dhalik. Taban wanachuoni wanakhtalifiana israfu ni ipi na ubakhili ni upi, lakini maneno ambayo yakisemwa tu yanaweza kueleweka, na hivyo yanavyoeleweka inaweza ikatosha kwa kuanzia. Kwa hiyo aya hii nayo inataja ubaya wa kufanya israfu kama ambavyo inataja ubaya wa ubakhili. Wal iqtisadu fil maisha wal infaq huwa al matlub, na kinachotakiwa ni ule ukati na kati katika kutoa na katika matumizi kadhalika. Waqala ta'ala, na Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi tu, ay illa liwahiduni, waniabudu tena kwa kunipwekesha. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, kwao sitaki riziki wala sitaki wanilishe. Bimaana Allah hajatukalifisha kuwalisha viumbe vyake, alichotukalifisha ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na riziki ya waja iko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zinahimiza qanaa na afaf, zinaelekeza namna tunavyotakiwa kuishi, kama ambavyo pia ndani ya aya hizi kuna kuonyesha ubaya wa kuomba pasi na dharura. Ndio maana Allah akasema hakuna kiumbe chochote isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Hakika wa kwanza wa kuombwa katika lolote ikiwa ni pamoja na riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa amma alahadith fataqaddama mu'dhamuha fi albabaini sabiqaini, ama hadithi zinazozungumzia hili nyingi zimetangulia katika milango miwili iliyopita, mlango wa 56 na mlango wa 55. Wa mimma lam yataqaddam, na miongoni mwa zile ambazo hazijatangulia ni hizi zifuatazo. Hadithi ya kwanza ambayo ni ya 421 kuanzia mwanzo wa kitabu, 521 na kwenye baadhi ya vitabu 522. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. متفق عليه. قال قوله العرض بفتح العين والراء هو المال. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema: laysa al-ghina an kathrati al-'arad, ay laysa haqiqatu al-ghina kathratu al-mal ma'a al-hirs. Si utajiri kuwa na mali nyingi na kuwa na pupa ya kuzikusanya hizo mali. Al-arad al-mal, kwa aini yenye fatha na ra yenye fatha, al-arad ikisomwa tofauti inaleta maana tofauti, eh? Ndio maana shekhe amelithibiti hili neno kwa kutaja harakati zake. Laisa alghina, haukuwa utajiri wa kweli, japo kwa watu unaweza kuonekana kuwa ni utajiri. An kathrati al-arad, kuwa na wingi wa mali na kuwa na pupa katika kukusanya mali. Inawezekana mtu akamiliki dunia nzima lakini akabaki kuwa ni fakiri, bimaana anacho ila anaona hakimtoshi. Kwa hiyo huyu bado hajawa tajiri, yule ambaye ana mali lakini kuna kitu kingine amenyimwa, huyu bado hajawa tajiri. Walakinna alghina, lakini utajiri wa kweli, ghina nafsi, ni utajiri wa nafsi. Yani alghani man istaghna bima atahu Allah, tajiri ni yule ambaye atatosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, utajiri wa nafsi umesifika kwa sababu aliyejaliwa utajiri huo nafsi yake inamzuia na tamaa nyingi za ajabu zisizopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye amepewa mali nyingi lakini amenyimwa utajiri wa nafsi, hakika huyu dhahiri kwenye macho ya watu ataonekana anacho, lakini mpaka katika dhati ya nafsi yake yeye anajiona kuwa bado. Ndio maana unaweza kukuta mtu mashallah amefunguliwa katika milango ya mali, lakini anapoliliwa shida na wenye shida, na yeye pia anawalilia shida, eh? Kwamba nisaidie nina shida fulani, na yeye anakutajia shida zake 50, na mimi pia nina 1 2 3 4 5. Yani wewe ukimwangalia min haythu dhahir, hakutakiwa kukulilia wewe shida, sawa sawa, lakini na yeye anakulilia shida. Unaweza ukashangaa, ala, huyu uwezo wote aliokuwa nao na yeye ana matatizo, yeye ni kushinda matatizo yangu. Huenda anayo, lakini huenda hana, anayatengeneza kwa sababu alichonacho Allah subhanahu wa ta'ala kamnyima qanaa, anaona hakimtoshi. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyasema haya kwamba cha kumuomba Allah katika utajiri wa kweli hakika ni utajiri wa nafsi. Kile ulichopata kukinai ndiyo utajiri, lakini pewa utakachopewa kama unaona hakikutoshi, hakika wewe utaendelea kubaki maskini. Na haya ni madhila ambayo mja anapewa pale ambapo himma yake inakuwa ni dunia, haoni hasikii isipokuwa dunia. Hakika huyu dunia inamshughulisha mpaka mnashindwa kuelewa anachotafuta duniani hasa nini na atakipata lini. Hii ni adhabu anaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote ambaye dunia itakuwa ndiyo himma yake, Allah subhanahu wa ta'ala humtawanyishia mambo yake na humwekea umaskini mbele ya macho yake, na kwa mbio zote anazozikimbia hatapata isipokuwa kile alichoandikiwa. Laisa alghina an kathrati alarad walakin alghina ghina an-nafs. Kwa hiyo kidogo ulichokipata, umehangaika, umepata ya unga na matembele, ukaridhika na hicho, wewe ni tajiri. Lakini yule aliyehangaika akapata zaidi ya hapo, lakini bado anaona hajapata, huyo ni maskini. Nasallallahu salama. Qala an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah. Rawahu Muslim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake. Anasimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule atakayesilimu amri au atakayesalimu amri, yani Muislam. Katika sababu za kufaulu ni pamoja na kusalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Muislamu. Wa hadha ka qawlihi ta'ala qad aflaha almu'minun, qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule atakayesalimika na ukafiri, roho mbaya, chuki, akafuata Uislamu. Waruzika kafafan, na pia amefaulu yule ambaye ameruzukiwa cha kumtosha. Alkafaf yani ma kaffaka ani sual, ni kile ambacho kina kutosha ili usiwaombe watu hata kama ni kidogo. Waqanna'ahu Allahu bima atah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtosheleza na kile alichompa. Yani umepewa kidogo alafu ukapewa kutosheka. Hakika wewe utakuwa umefaulu na maisha yako siku zote yatakuwa ni maisha ya burudani, mpaka wengine huenda wakakushangaa kwamba mbona huyu halii njaa na anaonekana hana. Hii ni kwa kuwa umeridhika na kile kidogo au ulichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falhadithi yadullu ala fadli alqanaa, hadithi katika yale ambayo inaonyesha ni fadhila na ubora wa kutosheka na kile kidogo ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu qala سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم سألته فأعطاني، ثم قال: يا حكيم، إن هذا المال خضر حلو، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه، ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم: فقلت يا رسول الله، والذي بعثك بالحق لا أرزأ أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الدنيا. فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعو حكيما ليعطيه العطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا. ثم إن عمر رضي الله عنه دعاه ليعطيه فأبى أن يقبله، فقال: يا معشر المسلمين، أشهدكم على حكيم أني أعرض عليه حقه الذي قسمه الله له في هذا الفيء، فيابى أن يأخذه، فلم يرزأ حكيم أحدا من الناس بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى توفي. متفق عليه. قوله يرزأ براء ثم زاي ثم همزة، أي لم يأخذ من أحد شيئا. وأصل الرزء النقصان، أي لم ينقص أحدا شيئا بالأخذ منه أو بالأخذ منه. وقوله إشراف النفس تطلعها وطمعها بالشيء. قوله سخاوة النفس هي عدم الإسراء أو عدم الإشراف إلى الشيء والطمع فيه والمبالاة به والشره. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao. Ni hadithi ya tatu katika mlango huu. Anayesimulia katika masahaba ni Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, anasema: Sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'atani, niliwahi kumuomba kitu mtume akanipa. Wa taban kana an-nabii idha suila a'ta, bwana mtume alikuwa anapoombwa na kile anachoombwa anacho anatoa, na huenda akastahiki wasifu wa maneno ya Farazdaq mshairi alipokuwa anamsifia Zainul Abidin, ma qala la qatun illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat lauhu na'am, hajawahi kusema hapana. Haya maneno alikuwa anayasema mshairi Farazdaq akimsifia Zainul Abidin, kijukuu cha mtume alayhi salatu wasalam, japo mtume ndo anastahiki sifa hii zaidi, kwamba hajawahi kusema la anapoombwa, na kama singekuwa tahiyatu neno la lisingesikika kutoka katika kinywa chake. Neno la analisema tu katika tahiyatu pale anapofika kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, na kama si hiyo tahiyatu basi asingekuwa na la. Kwa hiyo ilikuwa desturi ya mtume alayhi salatu wassalam, idha suila shay'an wa indahu a'ta saila dhalika shay, anapoombwa kitu ile hali anacho anampa yule aliyemuomba. Na siku moja aliwahi kuombwa nguo aliyokuwa amevaa. Bwana mtume akaingia ndani akaenda kubadilisha, akamletea yule aliyemuomba hiyo nguo. Wakati ameenda kubadilisha, masahaba wakawa wanamwambia huyu aliyeomba nguo ya mtume kwamba kwa nini unamuomba nguo aliyoivaa wakati unajua hakuna anachoombwa isipokuwa anatoa. Taban muombaji alikuwa na malengo yake, lakini adhahir Yani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mwepesi wa kutoa. Kwa hiyo Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu anasema niliwahi kumuomba kitu Mtume akanipa. Thumma sa'altuhu fa'atani, kisha nikamuomba tena mara ya pili akanipa. Thumma sa'altuhu fa'atani, nikamuomba tena mara ya tatu pia akanipa. Thumma qal, kisha akanambia, zingatia haya maneno, ya Hakim, ewe Hakim, inna hadha almala khadirun hulwun, hakika hii mali ni tamu yenye kuvutia, muonekano wake ni mzuri, kijani, hulwun ni tamu pia katika kuitumia. Kwa hiyo mali kuimiliki ina raha yake na kuitumia pia ina raha yake, hilo liko wazi. Faman akhadhahu bisakhawati nafsin burika lahu fihi, yoyote ambaye ataichukua hii mali pasi na uroho na pupa na tamaa ya kupitiliza, burika lahu fihi, Allah atambariki katika hicho alichokipata. Taban, katika maana ya haya aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuichukua mali kwa sakhawa. Taban, sakhawati nafsi ni ile kutokuwa na pupa, kutokuwa na tamaa, kwa sababu pupa na tamaa ni vitu ambavyo vina mfanya mtu aitafute mali hata katika njia ambayo si njia ya halali. Na mali ikitafutwa kwa njia hiyo hakika inakosa baraka, lakini ikitafutwa kwa njia ya halali ndio mali ambayo inabarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema faman akhadhahu bisakhawati nafsin, yule ambaye ataipata mali kwa roho safi, hakuwa na pupa wala hakuwa na hirsi wala hakuwa na tamaa mpaka kuitafuta mali kwa njia za haramu, huyu atabarikiwa katika kile alichopewa. Waman akhadhahu biishrafi nafsin lam yubarak lahu fihi, na yule ambaye ataitafuta kwa tamaa, uroho, mpaka kufikia kudhulumu, kunyang'anya, kuichuma katika njia ambazo si za sawa, lam yubarak lahu fihi, huyu hatobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana kalladhi yakulu wala yashba'u, na atakuwa ni mfano wa mtu ambaye anakula lakini hashibi, apate mali atakavyopata, haitakuwa ni utatuzi wa matatizo yake, sawa na mtu anayekula lakini hashibi. Waliyadul ulya, lakini pia ewe Hakim, mkono wa juu khairun, ni bora, min alyadi sufla, kuliko mkono wa chini. Kama nitakuja tafsiri kwamba alyadul ulya hiya almunfiqa, mkono wa juu ni ule unaotoa, wasufla, na mkono wa chini ni ule unaopokea. Hata kama itakuwa tofauti katika muonekano, labda unaopokea utakuwa juu na unaotoa utakuwa chini, lakini katika maana mkono wa juu ni ule utoao na mkono wa chini ni ule upokeao. Kwa hiyo Bwana Mtume akampa maelekezo haya Hakim ibn Hizam, ni kama vile alikuwa anamuelekeza bana, kuombaomba hata kama unapewa sio vizuri, bora uwe mtoaji zaidi kuliko kuwa mpokeaji, na usiwe na pupa sana na mali, ukipata kidogo kinai. Qala Hakim, kweli Hakim ibn Hizam radhiallahu anhu akaelewa haya maneno, akaazimia yafuatayo. Faqultu, anasema nikasema, ewe Mtume wa Allah, ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye nikutumiliza kwa haki, la arzau ahadan ba'daka shay'an, sitampunguzia yoyote chochote, hata ufarika dunia, mpaka niage dunia. Sitampunguzia yoyote chochote, bi maana sitamuomba mtu katika mali yake ili nimpunguzie kile anachokimiliki, mimi kuomba tena basi. Kwa tafsiri nyepesi, la asalu ahadan ba'daka shay'a, sitamuomba yoyote baada yako chochote mpaka niage dunia. Fakana Abu Bakr radhiyallahu anhu yad'u Hakiman liyu'tiyahu al'ata fayaba an yaqbala minhu shay'a. Ulipofika utawala wa Abu Bakr Siddiq, labda kulikuwa na mali ambayo wanapewa Waislamu wale ambao wanastahiki, akiitwa Hakim ili apewe fungu lake, yaba an yaqbala minhu shay'a, anakataa kupokea. Thumma inna Umar radhiyallahu anhu da'ahu liyu'tiyah, kisha wakati wa Umar radhiyallahu anhu, naye Umar alimuita ili ampe fungu lake kama anavyopata Waislamu wengine. Faaba an yaqbalahu, akakataa kupokea. Faqal Umar, akasema, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, ushidukum ala hakimin anni a'ridu alayhi haqqahu, kuweni mashahidi juu ya hakimu huyu Ibnu Hizam kwamba nampa haki yake anayostahiki.
A'ridhu alayhi haqqahu, nampa haki yake anayostahiki kama walivyo Waislamu wengine. Alladhi qasamahu Allahu lahu fi hadha alfai, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtengea haki hiyo katika hii mali tuliyoipata, kama anavyopata Waislamu wengine. Fayaba an yakhudha, lakini yeye anakataa kuipokea. Kwa hiyo kuweni mashahidi tukienda kusimamishwa mbele ya Allah kwamba ya Umar, mbona hujampa Hakim haki yake? Kuweni mashahidi na nyinyi kwamba nimempa, yeye ndiye aliyekataa. Falam yarza Hakimun ahadan minan nasi ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta tuwfiya. Hakim ibn Hizam hajawahi kumpunguzia yoyote katika mali yake miongoni mwa watu kwa kumuomba au kwa kuchukua baada ya Mtume alayhi salatu wassalam mpaka akafikia mwisho wa maisha yake. Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa faida katika hadithi hii kwa kusema innama mtana hakimun min akhdhi al-ata, kilichomzuia Hakim kuchukua kile kipawa, hata kile ambacho ni haki yake anachopewa, ma annahu haqquhu, pamoja na kuwa ni haki yake, li'annahu khashiya an yaqbala min ahadin shay'an, alichelea asitengeneze mazoea ya kupokea pokea, fayatada al-akhdha fayatajawaza bihi ila ma la yuriduhu, akazoea kule kupokea kukamsababishia avuke mipaka katika huo upokeaji mpaka kuvitaka asivyo na haki navyo. Fafatimaha an dhalika wataraka ma la yuribuhu khawfa ma yuribuhu, akaizuia nafsi yake na akaacha kile kisicho na shaka katika kufaa ili kujizuia asiingie katika kile chenye shaka. Taban hii ni kima katika ucha Mungu na kuyafuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa illa mali ambayo mtu ana haki nayo ana haki ya kuipokea. Lengo tu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kumzuia Hakim na kumwelekeza pamoja na Waislamu wengine kwamba pasipokuwa na haja usiombe, lakini panapo haja basi iwe ni kwa kadri ya haja iliyopo. Taban baadhi ya watu wanapitiliza katika kuomba, hata yale ambayo hakustahiki kuomba pia anayaombea. Hakika kufanya hivyo pamoja na kuwa si utu, lakini pia ni kinyume na maadili ya Kiislamu. Hadithi hii ya tatu kwenye majlisi ya leo iwe ndio hadithi ya mwisho. Tutaendelea insha Allah taala kuanzia hadithi inayofuata majlisi ijayo. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.